Good morning. How are you?
We are fine. Thank you, Pastor. Welcome, Pastor.
I'm fine, I'm fine, I'm fine. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? I am happy today. Twende, twende, twende. In Jesus' name, I am happy because he has taken away my sins away. I am happy, so happy today. I am happy today. Piga makofi ya juu. Nitapea juu, nitapea juu. Because he has taken away my sins away. I am happy, so happy today. I am happy today. Weka juu hapa. Chapa chapa kabisa wewe. Yeah, because he has taken away my sins away. I am happy, so happy today. You are so faithful, so faithful, so faithful. You are so faithful, so faithful. All the time. That's why I praise you in the morning. That's why I praise you in the noon. That's why I praise you. Healing, that's why I praise you. All the time. That's why I praise you in the morning. That's why I praise you. Sijaona makofi unajua. Piga, piga, piga. That's why I chapa makofi ya juu, chapa, chapa kabisa. Healing, that's why I praise you. Oh, mbele mbele hata wale. Basi piga makofi juu, piga, piga, piga juu kabisa. Wewe, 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 nimesema mikono juu. Mikono juu kwanza. Mikono juu, sijaona wengine. Twende. Wewe mbele mbele hata wale. Wale mbele mbele hata wale. Tawale pande zote atawale. Mbele mbele atawale. Atawale pande zote atawale. Yesu atawale. Mbele mbele atawale. Nyuma nyuma atawale. Pande zote atawale. Yesu. Niweke hapa. Yehova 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 Papa Twende. Oh Yehova Yehova Oh Yehova Oh Yehova Yehova. Weka hapa, weka hand down, hand down. Ni sasa niwekee kidogo. Weka hapa, fanya kile ninafanya. Wewe acha kujipiga piga kifua bwana. Tuko hapa. Tuko hapa. Are you ready? Are you ready? Angalia hawa wengine pale. Angalia hawa wengine pale na mimi ninawacheki. Fanya fanya maneno. 1 2 3 twende. Yehova Sauti. Yehova. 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 Twende, twende. Yehova. Piga piga juu. Yehova Papa. Yehova. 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 Twende watu watu. Yehova. Weka weka weka. Pablo. Yehova. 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 Jesus love is sweet and wonderful. Jesus love sweet and wonderful. Jesus love is sweet Higher, higher than the mountain, deeper than the ocean, wider than the universe. Oh, oh, wonderful. Iende haraka, iende haraka, iende haraka. 1, 2, 3, twende. Jesus love is sweet and wonderful. Jesus love is sweet and wonderful. Jesus love is sweet and wonderful. Oh, oh, wonderful love. Higher, higher than the mountain deeper, than the ocean wider, than the universe. Oh, oh, wonderful love. Tunaweza tukaenda fasta zaidi ya hiyo. Fasta inawezekana ama haiwezekani? 1, 2, 3, twende. Jesus love is sweet and wonderful. Jesus love is sweet and wonderful. Jesus love is sweet and wonderful. Oh, oh, wonderful love. Higher, higher than the mountain deeper, than the ocean wider, than the universe. Oh, oh, wonderful love. Wewe mliniambia yule Mungu aliye na nguvu kuliko watu wote duniani. Mliniambia ni Samsoni. Mliniambia ni Goliathi. Mliniambia ni nani eti? Oh, Mungu ndiye mwenye nguvu kuliko wote. Nguvu zake ni za milele wala hazina mwisho, si ndio? Na tukasoma kifungu cha Biblia. Mnakikumbuka kifungu ama mkikumbuki? Ilikuwa ni kitabu gani kile? Isaiah 26 verse 4. Isaiah 26 verse 4. Isaiah 26 verse 4. Let me hear your voices. Isaiah 26 verse 4. Okay, let's go together. Trust. Trust in the Lord forever. For in Yah the Lord is everlasting strength. Isaiah 26. Okay, 26 is the chapter, 4 is the verse, Isaiah is the book. Si ndio, eh? So you say Isaiah 26, 4. Trust in the Lord forever, for in Yah the Lord is everlasting strength. Isaiah 26, 4. Haya, tuseme kwa sauti. 1, 2, 3, twende. Isaiah 26, 4. We, sikia bwana. Nimesema sema Isaiah 26, 4. Tuende pamoja, tuko pamoja. 1, 2, 3, twende. Isaiah 20. Kina nani sijawasikia wakiongea kwa nguvu?
Yes.
6, 4. Ngoja. Ni kana kwamba yale mnasema ni kweli. Hii JSS inasema kweli. Hebu ngoja niwasikie tena ninyi alafu nitawapatia nafasi. 1, 2, 3, twende. Isaiah 26, 4. Trust in the Lord forever, for in Yah the Lord is everlasting strength. Isaiah 26, 4. Nyamazeni huku, nataka nisikie hawa peke yao. Nisikie hawa peke yao. 1, 2, 3, twende zetu. Isaiah 26. Si kwamba hamuongei, mnaongea tu, labda sauti yenu ilikuwa haisikiki. Okay, sawa. Nyie mnakubali mnashindwa na hawa kweli? Haya, twende sote, twende. Isaiah 26, 4. Trust in the Lord forever, for in Yah the Lord is everlasting strength. Isaiah 26. Ah, nyinyi mko juu. Je, ninyi mnashindwa kweli nao watu kweli? Hamwezi shindwa. Twende 1, 2, 3, twende. Trust in the
Oagau. JSS na madharau.
for in Yah the Lord is everlasting strength. Isaiah Isaiah 26. Bila kuona nisikie sauti kote kote. 1 2 3, twende. Trust in the Lord forever, for in Yah the Lord is everlasting strength. Isaiah 26. Wow. Hiyo mumeshika ama bado hamjashika? Mara ya mwisho kabisa kwa sauti yako yote, 1 2 3, twende. Isaiah 26:4. Trust in the Lord forever, for the Lord is everlasting strength. Isaiah 26. Oh. Now, trust in the Lord forever. That means you should depend on God always, always, up to the end. Wait, Yamasa, you trust in God always up to the end. Yani siku zote wewe mtegemee nani? Mungu. And all circumstances mtegemee nani? Mungu. Yani wakati wowote, mahali popote, kwa jambo lolote, wewe mtegemee Mungu. Wewe nyamaza usikilize. Mambo yakiwa mazuri mtegemee Mungu. Hata mambo yakiwa mabaya mtegemee Mungu zaidi. Wewe. Tegemea Mungu kwa kila jambo. Kwa sababu gani? Hapo anasema for in Yah. Yah ni lile jina ambalo ni la Kiebrania ambalo linaashiria Mungu mwenye nguvu ya milele. Ndio anasema for in Yah, Yah, Yahweh, Jehova, Yahweh, Yah, Yahweh, Jehova. Yaani hayo majina hayo yote ndio anaeleza for in Yah, the Lord is everlasting strength. In Yah, the Lord is everlasting strength. That means God will never ever fail you. He will never ever fail you. If you trust in Him, He will never ever fail you. He will uphold you. He will take care of you. He will not let you down. No matter what, He will be there for you to make sure that you are strong and you overcome every challenge in life. Uko hapa umeokoka, weka tumaini lako kwa Mungu. Ni sawa sawa? Atakutia nguvu kila wakati. Hujaokoka, okoka kwanza. Okoka kwanza. Muamini Yesu. Akipata nafasi moyoni mwako, nguvu utaipokea ile itakayokusaidia kuishi maisha yenye kumpendeza nani? Mungu. Sasa wana wa Israeli safari yao ilikuwa na changamoto, ndivyo ama sivyo? Lakini Mungu alitembea nao ama hakutembea nao? Farao alikuwa kichwa ngumu, ndivyo ama sivyo? Wana wa Israeli walipotoka usiku ule wa manane, wale watu wa Egypt waliachwa wakiomboleza, ndivyo ama sivyo? Ni kina nani waliokuwa wamekufa kule?
Wazaliwa wa kwanza.
Wazaliwa wa kwanza wa kila familia, kila nyumba, kila boma, walikuwa wanalia kwa wakati mmoja, lakini wana wa Israeli wakatoka na ushindi mwingi. Mungu akawatetea kwa ile ishara ya damu, wao wakawa salama. Na nikawaambia wakati ule, kitabu cha Waefeso 1:7 inasema ya kwamba katika yeye huyu kwa damu yake tunao ukombozi wetu, yani masamaha ya dhambi, sawasawa na utajiri alionao wa wingi wa neema, yani ndani yake Mungu kupitia kwa ile damu iliyomwagika, Basi tunasamehewa dhambi, tunakombolewa, tunawekwa huru. Wakatoka wakiwa huru. Mungu akatembea nao usiku, akawa na tochi iliyoangazia hao peke yake, na mchana akaweka mwavuli, wingu ambalo lilihakikisha hawapigwi na jua. Tena Mungu akahakikisha ya kwamba miguu yao haifuri, yani hawachoki, yani wanatembea na wako salama, buheri wa afya, wenye amani na ushindi mwingi. Wakaelekea bahari ya Shamu, wakaenda wakapiga kambi pale. Farao anafikiria baada ya kuomboleza, anakaa chini na watu wake, anawaambia, jameni, ni ujinga aina gani huu tuliofanya, kuachilia hao watu waende zao? Ni nani atakayetutumikia tena? Farao alitaka kuendelea kuwatumikisha wana wa Israeli, alitaka kuendelea kuwakandamiza na kuwakosesha amani. Ndivyo alivyo Farao. Farao wa sasa ni Ibilisi, Shetani. Yeye hutaka kukutumikisha, hutaka kukufanya mtumwa, uwe mtumwa wa dhambi, uwe mtumwa wa mambo mengi, ukose furaha ya kumwabudu Mungu. Wakati adui anapokubembeleza bembeleza tu na vitu ndogo ndogo, lengo lake ni kukufanya mtumwa. Kama umeokoka, usikubali kuendelea kuishi maisha ya utumwa. Wewe unayo sababu ya kumwabudu Mungu. Farao anasema lazima tutarudisha hawa watu, bado waendelee kututumikia, lakini hakujua wazo la Mungu lilikuwa ni namna gani. Mungu alikuwa amemwambia Musa, huo moyo wa Farao nitaufanya kuwa mgumu, ndio nipate kujitwalia utukufu. Hivyo Farao akatengeneza magari yake, wanajeshi wake wakawafuatilia nyuma wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakati huu walikuwa wamekita kambi karibu na bahari inayoitwa Red Sea, yani bahari ya Shamu. Hapo ndio walikuwa wamekita kambi. Farao akasema hao watu vile wametawanyika na hakuna njia, tutawapata tu. Akili yake kumbe ni mtego. Biblia inasema wana wa Israeli wakainua macho yao, walipoona Farao na jeshi lake, wakaanza kunung'unika, wakaanza kumulilia Moses, oh Moses, mbona kutuleta huku jangwani? Sisi tulikuambia usitulete huku, kama utashindwa kutubeba vizuri. Kwani huko kulikuwa hakuna makaburi? Kwani huko kulikuwa ni nini? Si ungetuacha tuwatumikie tu wa Misri? Mbona kututoa? Hawa watu wakaanza kunung'unika. Wajua nini? Manung'uniko ni ishara ya ukosefu wa imani. Manung'uniko ni ishara ya ukosefu wa imani. Manung'uniko hayawezi kumpendeza Mungu. Tumekuwa tukisema kila wakati ya kwamba pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu. Watu hawa wanaponung'unika hawajui, lakini manung'uniko yanamkasirisha Mungu, yanamfanya Mungu anaona hawa watu ni watu ambao ni shingo ngumu, watu wasiosikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe, haleluya. Bwana asifiwe. Haya, hiyo kalamu achana nayo, usije nikaja nikaichukua hapa. Niangalie mimi. Moses akasimama imara akawaambia, hey, simameni imara nanyi mtauona wokovu wake Mwenyezi Mungu. Hao wa Misri mnaowaona leo, watazameni kwa mara ya mwisho, maana hamutawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtakuwa salama kabisa kabisa. Simameni imara. Hilo neno simameni imara ni kwamba kuweni hodari, musiogope, mutegemeeni Mungu, msiwe na wasiwasi.
Na ndiyo maneno tunawaambia hata ninyi leo. Umeokoka, uko hapa, simama imara, mtegemee Mungu hata unapokumbana na changamoto, matatizo mbalimbali kule nyumbani, hapa shuleni, ama mahali popote, mambo ibuka yakiibuka, simama imara. Na kwa kusimama imara utakuwa umeliweka tumaini lako kwa Mungu mwenye nguvu. Kumbuka tumesema kwenye kitabu cha Isaya 26:4, trust in the Lord forever, for in Yah the Lord is everlasting strength. Hakuna wakati wowote ambapo unaruhusiwa kukata tamaa. Neno linasema umtegemee Mungu, umtumaini Mungu milele na milele. Mungu aliwataka wana wa Israeli hata wakati huu mgumu ambapo kulionekana hakuna njia, bado wamtegemee. Pale wakati ambapo Farao ambaye ni adui alionekana kuja kuwamaliza, bado neno la Mungu linasema simameni imara, nanyi mtauona wokovu wa Bwana. Hayo ni maneno ya Musa, mtu wa imani, akawatia moyo watu wale. Naye Mungu akamwambia Musa, Musa, na wewe utanililia mpaka lini? Uko na nini mkononi mwako? Inua fimbo yako. Nidunie fimbo, kila mtu inua fimbo juu. Inua fimbo juu. Inua fimbo, inua juu. Inua. We, si kiatu, inua fimbo, mkono wako umeinua. Haya, mara moja chapa. Moses alipochapa fimbo yake kwenye ile bahari ya Shamu, Biblia inasema ikapasuka mara mbili. Upepo mkali ukakuja ukayasukuma maji yote, pap, yakarudi nyuma na pakatokelezea nchi kavu, nchi kavu. Wana wa Israeli wakatembea katika nchi kavu usiku kucha, usiku kucha, maana walikuwa ni watu wengi, walikuwa ni mamilioni. Kwa hivyo hiyo harakati ya kuvuka ilikuwa ni itachukua masaa yote, na Mungu akahakikisha maji yamesimama tu. Hakuna wakati wowote maji yaliwasumbua, yalikaa kama huu ukuta, wanaenda mpaka wanagonga huku na wanatembea. Ukumbuke kulikuwa kuna wamama wengine ni wajawazito, kuna wamama wengine wana watoto wachanga, walikuwa na mifugo yao, walikuwa na tenti zao, pia hata mifupa ya mwili wa Joseph walikuwa nayo. Maana Joseph kabla hajafa alikuwa amewaambia, bila shaka Mungu atawatembelea siku ile mtakapokuwa mkienda, hii mifupa ya mili yangu hakikisheni mnaondoka nayo. Kwa hivyo wanaposafiri, hata mifupa nayo ni lazima waende nayo salama, ya Jose ambaye ndiye aliyewasaidia kukaa Misri. We sikia, wakaenda salama katikati ya bahari. Mungu akatoa njia pasipokuwa na njia, nguvu zake zikadhihirika ya kwamba yeye ni Jehova, ya kwamba yeye ni Yawe. Hakuna linalomshinda, hakuna lililogumu kwake. Na nataka nikwambie hivi, hakuna linalomshinda hata sasa. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, hatabadilika. Bwana asifiwe. Farao naye akakuja mpaka hapo akiona njia ndio hiyo, anawaambia fuateni hao. Na wale watu bila kufikiria, na wao wako hapo tu na magari yao, wanapitisha magari mahali ambapo tangu wasaliwe hawajawahi kuona pametokelezea njia. Kiburi. Mungu akalichukua lile wingu lake na malaika wake wa moto akawatoa kule mbele, ikarudi hapa nyuma. Sasa akaweka mpaka. Hawa wana wa Misri wanakimbiza magari yao, lakini hawafiki. Wana wa Israeli wanaenda taratibu, hawa wanayasukuma kabisa, wanakanyaga na hawaendi popote, yanaenda na hawaendi. Mpaka ilipofika masaa ya asubuhi, wamefika katikati, malaika wakaanza kuyang'oa matairi yao, magari yanang'olewa pupuru ba pupuru ba, yani Mungu akawatetea. Mwisho wake walipovuka salama kule, Mungu akaambia Moses, fanya hivi chukua wazee 12 wa kila kabila, waambie warudi tena katikati. Wakarudi katikati. Aya, kila mmoja achukue jiwe moja hapo katikati ya bahari. Inua fimbo yako tena, chapa.
Amri, naye anaimba wimbo, wakafurahi kwa yale Mungu amewatendea, wakauona wokovu. Bwana akawa amesimama. Wakatembea muda wa siku 3 jangwani. Muda wa siku 3 wapi? Jangwani. Wakafika mahali ambapo maji yake yalikuwa uchungu, panaitwa Mara. Maji yalikuwa uchungu, panaitwa nini? Mara. Wana wa Israeli wakitaka kuyaonja maji hivi, maji hayanyweki, yako uchungu. Wakamwendea Moses, wakaanza kunungunika, oh, sisi tutakunywa nini nini? Moses akamlilia Mungu, Mungu akamuonyesha mti, akamwambia chukua huo mti utupe kwenye hayo maji na maji yatakuwa salama. Na Moses kweli akaenda kuuchukua mti. Alipouchukua akaubeba, akauleta pale kwenye kidimbwi cha maji, akatupa hapo, na maji yakawa matamu. Watu wakakunywa maji, na Mungu akawaambia, sikieni, kama mutaisikiliza sauti yangu, basi mimi nami nitawapa afya tele, sitawasukumia magonjwa yale niliyowasukumia wa Misri. Ninyi mtakuwa buheri wa afya, mutaishi na amani. Mimi nitawahifadhi, mimi nitawatetea. Huo ni uhakika wa ulinzi. Sikia, wakatembea zaidi safari, wakaanza kunung'unika, wanasema wanatamani mikate. Mungu akawaambia, wewe sasa nitawaonyesha kwamba mimi ni Mungu, nitawaletea mikate kutoka mbinguni. Mungu akawaambia, jiandaeni, itakuwa kila asubuhi ninawanyeshea mikate kutoka mbinguni. Kila familia itakuwa inaokota mikate hiyo, na hiyo mikate wakaita mana. Hiyo mikate wakaita nini? Mana. Yaani Mungu akawalisha, Mungu akawanywesha jangwani, ikadhihirika ya kwamba Mungu ndiye mtoshelezaji, ndiye Mungu mwenye nguvu. Yeye yule jana, leo, hata milele, ana uwezo wa kukutosheleza hitaji lako lote, hitaji lako lote. Neno la Mungu linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hiyo ni Zaburi 20 na ngapi? Na tatu, mstari wa ngapi? Wa kwanza. Inasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Rudia tena, hiyo ni Zaburi 20 na ngapi? Na tatu, mstari wa kwanza. Inasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. The Lord is my shepherd, I shall not want. Huyo Mungu aliyetosheleza wana wa Israeli, ukimtegemea atakutosheleza na mahitaji yako yote. Atakupa afya, atakupa amani, atakutosheleza. Nani anasema leo, namwamini huyo Mungu nguvu yangu, atakayenisaidia ili nishinde? Inua mikono yako juu, changanya mikono yako vizuri, pole pole, inamisha kichwa chako kabisa. Tunaomba, funga macho yako, nyamaza kimya pale. Nimesema funga macho yako, nyamaza kimya, tunaomba. Baba Mungu wetu, nimesema nyamaza kimya tu. Wewe ni Mungu wa milele usiyebadilika, nguvu yetu, uliyedhihirisha uwezo wako kwa wana wa Israeli, ukawavusha salama katika bahari ile ya Shamu na ukaangamiza maadui zao. Walipolalamika jangwani hakuna maji, maji ni chungu, Bwana ukanyosha mkono wako kupitia kwa mtumishi wako na ukayaponya maji. Walipolia Bwana ya kwamba wanatamani mikate na chakula, Bwana ukawapatia chakula kutoka mbinguni ambacho ni cha kipekee. Ombi letu ni kwamba Bwana katosheleze mahitaji yetu sisi sote. Kila hitaji lililo hapa Bwana kalitosheleze, liwe la kibinafsi, liwe la kijamii, liwe ni hitaji la shule. Bwana tunaomba ya kwamba ukalitosheleze, neno lako likashughulikie watu hawa vilivyo. Bwana ukawatie nguvu, kila mpango wa kuzimu ushindwe, utukufu wako ukadhihirike katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, mtu anasema amen, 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 amen. Hallelujah.